Makamu wa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Stephen Wasira ametupa makombora kwa viongozi wakuu wa Chadema akieleza kuwa badala ya kung'ang'ana na ajenda ya No Reform No Election waitumie ajenda hiyo kufuta makovu ndani ya chama chao, kwani baada ya uchaguzi anaamini kuwa kimegawanyika. Wasira ametoa wito huo kwa mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kushughulika na mpasuko ndani ya chama chake, kwani baada ya uchaguzi wapo wanachama waliokatishwa tamaa kutokana na matusi, kejeli na vijembe toka katika timu yake. Aidha, amemjibu makamu mwenyekiti wa chama hicho Bara John Heche kwamba uwezo wa gari upo katika injini na wala si katika bodi lake.
Hatukatai kuzungumza, lakini hatuwezi kuamrishwa. Na hoja yenyewe wala haina msingi. Mheshimiwa Msukuma atakuwa shahidi wangu. Miaka michache iliyopita, Rais Samia alipoanza madaraka, alisema anataka azungumze na vyombo na watu wote na vyama vyote. Na Rais Samia akakutana na vyama vya siasa vyote isipokuwa Chadema. Wakakutana Dodoma, wakakubaliana kuunda kikosi kazi kupitia mambo ambayo wanadhani yanaweza kurekebika, na wakatoa mapendekezo ambayo waliyafikisha kwa rais. Kuhusu katiba, walisema muda uliopo hautoshi, twende kwenye uchaguzi, lakini turekebishe sheria zinazohusu uchaguzi, ambazo sheria zote zile zimerekebishwa. Na wao kama wadau waliitwa Dodoma kwenda kutoa mawazo yao. Wameenda wamesema, walienda watu wengi sana, watu karibu 3,000 walienda Tanzania nzima. Madhehebu yetu ya dini yote yaliwakilishwa. Teki wa Katoliki walienda, CCT walienda, Protestants walienda, walienda BAKWATA na jamii nyingine za Kiislamu walienda, wote walienda, na Chadema walienda. Wana vitu vyao, sio wanaitwa bavichas, bacheza, vyote vilienda kule. Wakaenda kutoa maoni kwa mujibu wa utaratibu wa kutunga sheria. Ukishatoa maoni unaachia bunge linaamua, na bunge liliamua. Ndio maana zikatungwa sheria kwa kuzingatia ushauri tulioupata kutoka kwa vyama vya siasa. Chadema walikataa, lakini rais wetu anapenda maridhiano, akaunda kikosi kazi cha watu watano wa CCM na Chadema wakaleta watu watano wajadiliane juu ya mambo ambayo wao Chadema waliona yana manufaa. Chadema wakaleta kwenye mkutano huo mambo 11 na wakakubaliana tujadili matano kwanza. Moja, walitaka watu waliokimbia nchi warudi nyumbani na waishi salama. Mmoja wapo ni Tundu Lissu, mwingine ni Lema, mwingine ni Wenje. Heche nadhani hakukimbia, labda alikuwa Kenya pala anaenda na kurudi, maana hakuwemo katika waliokimbia. Wakasema warudi. Serikali ya Samia ikawaambia warudi na watakuwa salama. Wako salama, hawako salama? Walirudi, hawakurudi? Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili ambalo walidai, walisema wakati wa uchaguzi wa 2020 kuna watu wao 400 walipata kesi, akiwemo Tundu Lissu. Tundu Lissu alikuwa nazo 6. Wakaomba zote zifutwe. Na watu wengine katika 400 walikuwa wamefungwa jela. Wote waliokuwa wamefungwa jela walipata msamaha wa rais kwa mamlaka alionayo kwa mujibu wa katiba.
Wakarudi na wale wenye kesi zao DPP akazifuta. Wanasema maridhiano hayakuleta nafuu. Hiyo sio nafuu. Waliambiwa wakasema wanataka vyama viruhusiwe kufanya mikutano na maandamano. Walikuja mpaka huku. Tena wanapenda sana kanda ya ziwa. Mpaka hapa walitua na chopa. Tukasema watu hao walikuwa wamenyamaza siku nyingi, labda wana jambo. Wamekuja huku hamna kitu. Chopa tu, chopa tu. Hamna kitu. Wao katiba mpya ndio jambo lao. Tume imerekebishwa, lakini hawaamini. Hilo lilikuwa jambo la tatu. Wametembea na maandamano wamefanya, kwingine walikosa watu, maana watu nao waishachoka hata kutembea nao hao watu. Lakini kuna mahali mijini wamefanya maandamano na polisi wakawasindikiza, na wengine waliokuwa wanashindwa kwa nguvu za kutembea, polisi wakawapa maji wanywe, waongeze nguvu watembee. Lakini hayo yote wamefanya. Jambo ambalo walidai likashindikana ni kuwafukuza wale wa kina mama waliokuwa bungeni wako 19. Walitaka wafukuzwe. Wakaambiwa lakini wale wako mahakamani, shauri lao liko mahakamani na sisi hatuwezi kwenda mahakamani kuiamrisha mahakama ya rufani iache kusikiliza shauri lililofika kwao. Tukasema kama mahakama itawahukumu ya mahakama ya rufani, basi tutawaondoa. Hao kesi haijaisha. Wakasema tumekataa. Sasa tufanyeje? Tukiwatoa kinyume cha mahakama, wasema umeua. Wakasema wanataka katiba, tena katiba yenyewe Chadema na CCM kwa siri tuandike katiba. Hatuwezi kufanya siri dhidi ya wananchi, maana katiba ni ya Watanzania, sio ya Chadema na sio ya CCM. Hapo ndipo sasa tulipogota. Wakasema wao wanatoka sasa kwenye mazungumzo. Sasa kuingia waliingia kwa hiari, hata kutoka walitoka kwa hiari, hawajafukuzwa. Hayo ndiyo mambo yaliyofanyika. Sasa leo bunge limeshatunga sheria. Anatokea mtu alikuwa Ubelgiji, maana alikwenda kama mkimbizi, kila amekataria kule, kila wiki yuko kule. Sasa hatujui huyo ataka urais naye atakuwa anakaa Ubelgiji, kila siku yuko kule. Yeye anakuja anaanza ajenda upya, no reform no elections. Mimi nataka kumshauri, sio mshauri wake mimi, lakini unaweza kushauriwa hata na shetani kama huna mshauri mzuri. Tuna mshauri, yeye ni fundi wa reform, aliform Chadema. Ndio maana Chadema imemeguka. Alipomaliza uchaguzi aliitisha baraza kuu kwa ajili ya kuunda kamati, koramu ikakosa, nusu ya wajumbe walishakimbia, maana wameendesha uchaguzi wa matusi ambao hujapata kutokea Afrika ya Mashariki na ya Kati. Wametukanana, ile ni chama cha matusi, chama cha demokrasia na matusi. Wametukanana sana watu wale. Kwa hiyo wengine wameondoka mpaka leo. Kama nasema uongo asimame aseme, kama ameshaunda kamati kuu inayotokana na baraza kuu. Ameahirisha mpaka mwezi Machi, atembea na wabembeleze. Na sisi tunamwambia wabembeleze, utumie 4R za Rais Samia kuleta maridhiano kwanza ndani ya Chadema. Ukishamaliza ndio tu uzungumze reform na uchaguzi utakuwa umeisha. Maana kazi ya kusuluhisha Chadema yenyewe naye ni kibarua. Hayo ndio ujumbe tunampa.
Sasa nimemsikia ana chawa wake anaitwa Heche. Chawa wake, chawa wa nani, wa Tundu Lissu anaitwa Heche. Kijana mmoja anatoka Tarime, hamna kitu. Kesho nitamjibu kutokea kule kwao. Nitamueleza mambo yake haya anayosema, nitayasemea Bunda kule kwetu kule. Nimueleze. Maana yeye anadhani mawazo ni umri. Mimi na umri mkubwa, lakini na akili za miaka 55. Na akitaka akaulize madaktari wa Muhimbili na wa India, wanasema akili safi kabisa. Na gari ni injini, sio bodi.
Twende wote. Asante, asante. CCM oye!
CCM oye! Geita oye! Kwa hiyo tutamwambia. Na kama anataka ushahidi aende Marekani, akaulize kwa nini Wamarekani walimchagua Trump mwenye umri kama wangu na wakamwacha Kamala ambaye ana miaka 60. Kwa sababu yeye na wale wanaoana ume wake kwa waume wote wako Amerika, wafate wenzake wamueleze sababu. Kwa hiyo ndugu wananchi, nimewaambia hayo kwa sababu nataka tuwape elimu wananchi. Na la mwisho, tumefanya mkutano mkuu. Ajenda moja ya mwisho tuliyofanya ilikuwa kubadili katiba ya CCM. Ni vizuri mjue. Tumebadili katiba hasa kuhusiana na mambo ya uteuzi na wabunge na madiwani. Zamani tulikuwa tunakutanisha wajumbe wa mkutano mkuu wa na wajumbe wa jimbo au wilaya kama wilaya ina jimbo moja, halafu wanapiga kura ya maoni kwa watu wanaogombea. Kwa sababu ya kutaka kupanua wigo wa demokrasia, tumetaka waingie mle watu wengi zaidi. Kwa hiyo tumesema mabalozi wote wa nyumba kumi wote pamoja na kamati zao watapiga kura. Mabalozi wa nyumba kumi mupo? Hebu mnyoshe mkono. Mkutano mkuu umehararisha, mtakuwa wajumbe kwenye mkutano wa maoni. Sasa yule anayeogopa mabalozi wa nyumba kumi naye ana matatizo. Kama wewe ulikuwa mbunge miaka 5, mabalozi wa nyumba kumi utawaogopea nini kama ulikuwa unaonana nao? Kama ulikuwa huonani nao basi ndio imekula kwako. Na tumekubaliana kwamba wale watakaogombea walikuwa wanagombea mpaka watu 100. Na sisi tunataka mbunge. Hey, hata tumesema wagombee, lakini vikao vyetu vitapitia, vitachuja, na kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa itarudisha majina mangapi? Alafu mkutano ule wa wapiga kura ndio watapigia mmoja, wawili, watatuletea majina, tutateua. Hayo ndio mambo tumefanya. Sasa tuache kueleza mambo ya maana hapa, tushughulike na wahuni tu wamekaa pale wanajisemea mambo hayana msingi. Tuzungumze mambo ya nchi. Tumekubaliana hivyo.
Lakini tunaviomba vikao tena mbele ya wanachama wenzetu. Sifa moja, sifa ziko nyingi za mtu kuwa mbunge, nyingi tu, lakini moja tu, awe anakubalika na wapiga kura. Kwa sababu mwisho yote nyinyi si ndio mtapiga kura, si ndio? Sasa tulete mtu kama jiwe wa kusukuma wa nini, kama mtu yule mnayemkubali yupo. Kwa hiyo tumefanya maamuzi makubwa, na nia yetu ni kwamba tupate bunge linatokana na sio ujanja ujanja, hapana. Maneno mengine ninamezea, lakini nataka niwashukuru.